Inang'ara, inang'ara Yanga kama umeme, inang'ara, inang'ara Yanga kama umeme. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga, ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Huwezi kuifananisha na timu yoyote, huwezi kuifananisha na timu yoyote. Ayo nuru, ayo nuru yake Yanga. Mtoto mdogo wake Minapioyo, mtoto mdogo wake Minapioyo. Ile michezo anaoicheza Mbeya City, Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Yes, bwana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kulipa afya njema. Fulani sijaianzia hapa, fulani imeanzia tangia milango ya ligi kuu inapoanza, sababu milango ya ligi kuu ilipoanza, kwanza alishika huyu jamaa kidogo, yani kinafasi kidogo tu, yani tulimvuta kidogo polisi kidogo kimtimu
Imeanzia wapi? Kia pale.
akatuvukia kidogo, afu baadaye akaja mtu mzima sasa.
Mkamshusha. Ulipokaa
Yani mtu mzima alipokaa basi jamaa kila kijitutumua, kila kitaka kuja ndaa tulia, wewe una koti, kila kitaka kujitutumua kuja na wewe kaa chini, kila kitaka kujitutumua na kujifanya hivi na nini, akamwambia tulia, huna koti ambao la kuvaa, kutulia kule juu, kule kuna wenyewe.
Nani huyo Maki? Nani huyo? Nani?
Na ndio maana unaona furaha yangu iko karibuni takribani hata mara tatu mara nne.
Kwa ili koti unazungumzia amekuja kulivalia Mbeya sasa au umekuja kulivua Mbeya?
Na sio Mbeya, koti nimeanza kuivaa tangia napoongoza ligi mpaka awamu unaponiona nimechukua ubingwa.
Lakini kwenye baridi Mbeya, kwenye baridi Mbeya.
Ndio maana nikakwambiaje, koti nimeanza kulivaa tangia niliposhika nafasi ya kwanza mpaka sasa hivi napochukua ubingwa, ambapo sijafungwa na timu aina yote mpaka Mbeya unachokwambia bado naendelea kuvaa koti. Na ndio maana unaliona koti, ulione koti. Yani mimi nasema yani hayo mapokezi ya Mbeya sijui nisemeje. Maana tumefunga mitaa yote. Hii Mbeya tu peke yake. Je, uko Dar es Salaam jamani watu watauana? Maana hiyo
Na taarifa nilizopata kwamba kuna watu wanalala Jangwani, kuna watu wanasubiri kombe Jangwani, wanasubiri kombe.
na ngoja nikwambie, Jangwani watu wameanza kulala tangia kipindi ambacho tunaanza kuongoza ligi. Sababu tulijua kabisa lazima sisi tutakuwa ma champion mara 28. Kwa watu wameanza kujiandaa kulala pale Jangwani tangia kipindi tumeongoza ligi. Kwa mpaka sasa hivi ninachokuambia hususan, sababu ukilala ukiamka Yanga bingwa, ukilala ukiamka Yanga bingwa, na mpaka leo ninavyokuambia, jana yenyewe kwa Jangwani kufahamu.
Waite, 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 waite.
Yaani vyumba vyote, yani vyumba vyote vimejaa. Yaani ukienda maeneo ya Jangwani pale kote pa kupitika hakuna. Hapa yenyewe tuko hapa, yaani unapotuona hapa tuko zetu Mbeya. Yaani mpaka Mbeya unapokuambia hapa nimepata nafasi ya nini? Kujinania, lakini nashindwa kujiona.
Wapi?
Jamani pusheni kidogo wewe.
Wewe unashinda.
Tumejazana, tumejazana sana. Kwa sababu ya ubingwa.
Umenenepeana.
Chekeni kidogo.
Maki umenenepeana.
Wewe si unaniona?
Maki umenenepeana.
Nione sasa.
Wewe.
Ndio bwana, ubingwa sio masiara. Ubingwa sio. Ubingwa utamu sio utamu. Ubingwa sio. Ubingwa. Unajua kwanza la ubingwa tuliopata sisi ni ubingwa ambao ni mtamu. Ubingwa na burudani yake.
Kwanza una heshima huu.
Sababu ukija kumwangalia yule jamaa wetu mpaka sasa hivi hata yani kusema tai harufu kunusa tu.
Jamaa zenu wanalizungumzia kombe kwamba lingekuwa wenyewe ndio wamelitwaa ili kombe wasingelichukua.
Yaani hata bwana nikwambie kitu kimoja. Yaani katika klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua kombe ambao tamu, yani kombe la kwanza kabisa ni kwanza tunaanza na NBC ni Yanga. Kwanza kombe pia kuna linafanana na huku South Africa, bonge la kombe. Yani mimi nasema yani hata Simba kwanza yani mimi nasema Simba jamani, nyie ndugu zetu, yani ile kombe mkiliona jamani mtauana.
Jipya. Wape vidonge vyao, wape vidonge vyao.
Kwanza tena tunashukuru mmekuja kulipokea na nyenyewe huku. Tuko wote Mbeya hapa tulipo. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tumekuja tumejazana ili muone bingwa wako anapogewa kombe, anapokabidhiwa, na yeye mwenyewe ukiwa unamtazama, na uhakika asilimia mashabiki wengi wa Simba watakuwepo. Sababu kutokana wamekuja tangia jana mpaka leo ninapokuambia mashabiki wa Simba wamejazana kibao ili kumwangalia mtani wake anapopata kombe ambalo safi, kombe ambalo lilikuwa mzuri, kombe lenye style,
Namuomba huyo mumchukue.
kombe ambalo liko vizuri kwa wote. Mimi nashukuru sana mtani wangu kwa kuja kunisapoti, kwa kuchukua kombe langu kurudi Dar es Salaam, maana Dar es Salaam ikenda, mimi nafikiri yani ikiwezekana serikali ifunge kwanza mitaa yote.